Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ilikuwa ni tarehe 8 Julai mwaka 2013 kwa mara ya kwanza kabisa Baba Mtakatifu Francisko baada ya kuchaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki alipofanya hija yake ya kwanza kutoka mjini Vatikani ilikwenda kwenye kisiwa cha Lampedusa kilichoko kusini mwa Italia kuonesha mshikamano wake wa dhati kwa wakimbizi na wahamiaji waliokuwa wanahifadhiwa kisiwani hapo. Lakini pia Baba Mtakatifu alipenda kusali na kuwaombea watu 368 na wale wote waliofariki dunia na kumezwa kwenye tumbo la bahari ya Mediterrania na makaburi yao hayana alama wala kumbukumbu tena. Hili ni tukio ambalo limeacha chapa ya kudumu katika maisha na utume wa Baba Mtakatifu Francisko kama halifa wa Mtakatifu Petro, kiasi hata cha kuanzisha idara ya wakimbizi na wahamiaji kwenye Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu inayowajibika moja kwa moja kwake binafsi. Baba Mtakatifu Francisko anasikitika kusema katika ulimwengu wa utandawazi, familia ya binadamu imejikuta ikizama katika utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine. Watu wamejenga sasa mazoea ya kuona mahangaiko ya wengine kama jambo la kawaida na kwamba ni mambo ambayo hayawahusu wala kuwagusa. Ni maneno yanayopaswa kuamsha dhamiri ili kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Ni katika kumbukizi hii Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu ya Binadamu linawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema tarehe 3 Oktoba 2022 kuwakumbuka na kuwaombea wakimbizi, wahamiaji, watu wasio na makazi maalumu na wale wote wanaotafuta hifadhi ya kisiasa waweze kuwa na matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi kwa kuonyeshwa ukarimu, kupewa hifadhi na kulindwa. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba kwa ajili ya wanaume, wanawake na watoto wote waliofariki baada ya kutoka katika nchi zao kutafuta maisha bora zaidi. Ingawa makaburi yao mengi hayana majina, kwako kila mmoja anajulikana, anapendwa na kuthaminiwa. Tusiwasahau kamwe, bali tuheshimu sadaka zao kwa matendo zaidi ya maneno. Mungu mwenye huruma na Baba wa wote, tuamshe kutoka katika usingizi wa kutojali. Fungua macho yetu kwa mateso yao na utukomboe kutoka katika uzembe uliozaliwa na faraja za kidunia na binafsi. Tutie moyo kama mataifa, jumuiya na watu binafsi kuona kwamba wale wanaokuja kwenye ufuo wetu ni kaka na dada zetu, na tushiriki nao baraka tulizopewa kutoka kwenye mikono yako, na kutambua kwamba pamoja kama familia moja ya kibinadamu sisi sote ni wahamiaji tukisafiri kwa matumaini kwako, nyumba yetu ya kweli, ambapo kila chozi litafutwa na hivyo kuwa na amani na usalama katika ulinzi na tunza yako. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hii ni sala ambayo Baba Mtakatifu Francisko alisali tarehe 16 Aprili mwaka 2016 wakati wa hija yake ya kitume huko kisiwani Lesbos nchini Ugiriki. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi la maafa yaliyowakuta watu 368 huko Lampedusa kusini mwa Italia ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Safari yenu ni moja, njia ni moja na ndefu, kwa makusudi yake Mungu, walio wadhaifu nao wenye nguvu, mmetumwa kama jamaa moja. Kumbukaneni jirani, msipitane shidani, kusema majeraha ni faraja, kusema majeraha mkahurumiane, kusema majeraha ni faraja,